Ndugu mtazamaji wa Nuru ya Maisha TV, mbele yetu tuko na mratibu wa ibada za vijana au wanavyuo makanisani. Atajitambulisha mwenyewe, then tutaendelea. Ndugu, karibu.
Asante. Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Victor Kibugi, nimeokoka nampenda Yesu. Kwa neema ya Mungu ni mratibu wa ibada ya wanavyuo ambayo inafanyika hapa kanisani ambayo inaenda kwa jina la Amani Campus Night, ambao kanisa letu liko chini ya Bishop Lawrence Kameta. Kwa neema hii na kibali ambacho Mungu ametupa, ningependa kuwakaribisha sana wanavyuo wote kwenye ibada hii kubwa sana ya kihistoria ambayo itatengeneza maisha ya mwanavyuo, lakini pia itamsaidia mwanavyuo kujua nini anaweza akafanya, nini ambacho anaweza akakitenda akiwa chuo kwa ajili ya kutunza ushuhuda, lakini pia kwa ajili ya kutunza utakatifu wake akiwa chuo mpaka anamaliza. Lakini pia ibada hii itafanyika tarehe 20 mwezi wa 12. Mahali ni kanisa la Amani Christian Center ambao liko Tabata Chang'ombe, mtaa wa Amani. Ukishafika tu Tabata Chang'ombe, unaulizia tu kanisa la TAG Amani, au unaweza ukasema naenda kwenye kanisa la Askofu Kameta, direct watakuelekeza na utafika. Ni sio mbali kutoka stendi, ni karibu sana. Ni wakaribisho wote mje kwenye ibada, na nikuhakikishie tu hautapoteza muda wako, bali utakuwa ni usiku wa kihistoria, utakuwa ni usiku ambao utakutana na Mungu, lakini pia utakuwa ni usiku ambao Mungu atabadilisha maisha yako na atakufanya upya tena zaidi. Lakini kwa kuongezea zaidi ni kwamba katika ibada hii tutakuwa na wahudumu mbalimbali ambao watahudumu kwenye ibada ya Amani Campus Night, ambapo watakuwepo askofu mwenyewe na mchungaji wetu kiongozi Askofu Lawrence Kameta, lakini pia atakuwepo waimbaji wengi, namba moja atakuwepo Clara Minja, lakini pia tutakuwa na Imani Show, lakini pia tutakuwa na fellowship mbalimbali ambazo zitakuja kuhudumu hapa, ikiwepo Casfeta Ars pamoja na Casfeta FM, watakuwepo hapo kwa ajili ya kumwabudu Bwana na kulisifu jina, lakini bila kusahau praise team kubwa na kimataifa kabisa ambayo iko hapa hapa Amani Christian Center, ambayo kwa jina lake linaitwa Impact Generation. Yes.
Asante sana. Kwa uchache usiondoke. Naona umeambatana na dada mzuri mrembo hapa mahali hapa. Labda unaweza ukatuambia ni nani, na naona ameshikilia bango hapo.
Yes.
Ndio, kwa ufupi.
Kwa ufupi sana, huyu anaitwa Glory Mwageni, yeye ni makamu mratibu wa ibada hii. Kama nilivyosema mwanzo, mimi ni mratibu, kwa yeye ni makamu mratibu pia, na yeye anafanya kazi kwa ajili ya kuhakikisha ibada hii itafanyika katika utukufu wa mkubwa sana katika jina la Yesu.
Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Yes.
Dada Glory, kwa ufupi, ndugu mtazamaji wa Nuru ya Maisha anataka kujua au anatamani kufahamu nini ategemee katika hiyo siku ya Amani Campus Night.
Amina. Ndugu mtazamaji wa Nuru ya Maisha, tegemea kitu kikubwa kutoka katika hii Amani Campus Night. Kutoka kuna uwepo wa Mungu mkubwa sana, kwa hiyo na kuhamasisha usipange kukosa. Kwa hiyo nawakaribisha wote, karibuni.
Asante sana dada Glory. Basi mimi ni kushukuru mratibu, labda kama una chochote cha kusema kabla tujamaliza kipindi chetu kwa ufupi.
Asante. Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kitu ambacho nimekisahau sio kwa ubaya wala sio kwamba kina umuhimu, ila ni kikubwa sana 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 sana.
Ndio. Ndio, hasa kwa mtu anayekutazama wakati huu.
Anayetazama pale. Na hii ni moja kwa moja kwa wanavyuo. Tutasambaza magari kwa vyuo vyote ambavyo vitachukua wanavyuo wote na kuwaleta hapa kanisani, lakini ni usafiri wa bure kabisa.
Wow. Ndio. Aha. Ndio.
Na baada ya hapo ibada ikiisha tu, ibada itaanza saa 3 mpaka saa 10.
Ndio.
Ikifika saa 10 tu pale, kila mwanachuo ambaye amekuja kwenye hii ibada na mgeni yoyote aliyekuja kwenye hii ibada ataweza kupata bites nzuri sana ambazo zimeandaliwa na watumishi wa hapa hapa kanisani na kinywaji kizuri sana ambacho kwa kweli haujawahi kukipata sehemu yoyote.
Ndio.
Lakini pia na wakati wa kuondoka saa 11 utatolewa hapa mwanachuo, utarudishwa kwenye chuo chako bila gharama ya aina yoyote. Hii ni watumishi wa Mungu wameandaa kwa ajili yako, usipange kukosa, hakikisha unakuja. Tell your friend to tell others. Karibu sana.
Asante sana ndugu mratibu. Mungu awabariki na tunaamini kitakuwa ni kitu kizuri.
Asanteni sana.
Asante sana.
Ndugu mtazamaji wa Nuru ya Maisha TV, nilikuwa na ndugu zangu hawa wa mratibu wa shughuli yetu ya Amani Campus Night ambayo ameelezea kwa ufupi kwamba itafanyika mahali hapa siku ya Ijumaa tarehe 20 na itajumuisha wanavyuo wote ambao wako jijini Dar es Salaam, na usafiri amesisitiza kwamba utakuwa ni wa bure ambao hautakuwa na gharama yoyote kwa mwanachuo ambaye atafika mahali hapa. Na hizo zilikuwa tu ni katika muhtasari wa vitu ambavyo vimejiri Jumapili ya leo kuanzia kwenye ibada mpaka hii Amani Campus Night ambayo tunatarajia tutapata vitu vizuri na tutamwona Mungu kupitia ibada hiyo ya wanavyuo siku ya Ijumaa. Ndugu mtazamaji wa Nuru ya Maisha, nikukaribishe na usikose, panga kuwepo siku ya Ijumaa katika Amani Campus Night.